Richard Malala. I'm the school director, St. John Barracks Academy. And foremost, I just want to begin by thanking God so much to this far He has brought us. St. John Barack Academy, I was born in the year 2018. And today is a very important day in our school calendar because we are having two events at the same time. That means today we are conducting our prayer day for the class 8s and also graduation for the PP2 in line with the new curriculum, that's the CBC. So now we call it PP2. It used to be called pre-unit class. I want to thank the whole school, especially the teaching staff, that we've been working together to bring this school to this far. This is our sixth year that our pupils are sitting for the KCPE. Okay, with the CBC now, given that we have a new curriculum, the government is implementing some new policies in the Ministry of Education, and things are going to change. And in our school here, we have the grade 1, I mean the baby class, that's the daycare, the ECD section, up to PP2. Then we have grade 1, 2, 3, grade 4, 5, and 6. And then we have also class 7 and 8. This year, we are going to have three national examinations. That is the current class 8 and the coming class 8, and the grade 6 who are going to sit for the national exam, that is the CBC national exam. And so we are confident that this school, based on the previous records, that we are going to perform. Right now we have a population of 150 pupils in the whole school. We have so far teaching staff totaling to 10 and 3 subordinate. So we want to appeal the parents to bring their pupils here at John Barack because it's the best school. So thank you so much. We appreciate. You're welcome. St. John Barack Academy is the place to be.
Mighty God, hallowed be the name. Faithful God, you are worthy to receive all the praise. For you alone, you're the air that I breathe, the song that I sing, you're the lover of my soul. With you, there is no impossibility. With you, I can move the mountain. Whatever you say will surely come to pass. At the mention of your name, every knee must bow. Oh, unchangeable, reliable, only you can do what no man can do. Unchangeable, reliable, only you can do what no man can do. Everybody say unchangeable, reliable, only you can do what no man can do. Unchangeable, reliable, only you can do what no man can do. There is nothing, absolutely nothing. There is nothing impossible unto you. You give sight to the blind. No.
Mama kanibembeleza, nikanyonya titini, kwa hilo amenikuza. Maziwa namba 1, maziwa na upepe, madoadoa hayana, kanifanya nenepe, maziwa namba 1.
Before you is PP2, we have a song. Welcome, welcome, well welcome. Yani mmekaribishwa. Welcome, well welcome. Yani mmekaribishwa. Parents, well welcome. Yani mmekaribishwa. Parents, well welcome. Yani mmekaribishwa. Teachers, well welcome. Yani.
Applauded. What I could say was, look me, me, meaning look at me. Now I can speak well, I can write well, and read well. Thank you, teachers, for the good work. Hey, hey, come and you see the use of education. Hey, hey, come and you see the use of education. Hey, hey, come and you see the use of education. Hey, hey, come and you see the use of education. Hey, hey, come and you see the use of education. Hey, hey, come and you see the use of education. I am a teacher because of education. I am a doctor because of education. I am a pilot because of education. I am a lawyer because of education. Everybody now, you are welcome to our celebration. Everybody now, you are welcome to our celebration. Our visitors, you are welcome to our celebration. Our parents, you are welcome to our celebration.
Chini ya daraja 1, 2, 3 imejaa. Gredi la 3 twaletile shairi lenye mada kutendewa.
Mtenda
Safiri nasi hadi tamati. Vipi leo walalama kwa yale uliyotendewa,
yakumbuki ya nyuma
pale ulipochacha,
ulipotenda unyama, uliona ndio sawa. Mtenda tendewa
anasema kaonewa. Tenda mambo kwa kupima, usiruke una mbawa.
Una macho kutazama na akili umepewa.
Matendo urudi nyuma, atendaye urudiwa.
Mtenda tendewa
anasema kaonewa. Unapotenda hasama, siku yako itakuwa
ambapo utaungama, useme umetachiwa, na uanze kutetema ulie umeonewa. Mtenda kutendewa
anasema kaonewa. Sadakta.
Tayari kwa kariri ya shairi lenye mada adabu njema. Adabu ni kama mali hutumiwa maishani, ndiyo sifa ya awali kwa wanafunzi shuleni. Uwe nayo kila hali, ndipo ende masomoni. Mwanafunzi wa shuleni, uchunge adabu yako. Usiwe mwanajeuri kwa ndugu na majirani. Ujeuri si nzuri, ni majuto maishani. Usome uwe hodari na upite mtihani. Mwanafunzi wa shuleni, uchunge adabu yako.
Twawaletile, hiki ni Kiswahili gani? Nilipofika mjini nilishikwa na kimako. Vijana wengi njiani wanapita kwa vicheko, maneno mengi mdomoni, kasupuu na anko. Vijana wetu mjini, hiki ni Kiswahili gani? Babako kuitwa buda, naye mama kuwa masa. Kasupuu ndiye dada na chapaa kuwa pesa. Hamuoni kuna shida kuharibu lugha hasa. Vijana wetu mjini, hiki ni Kiswahili gani? Kwenye kula mnadishi, gari kwenyu ndiyo dinga. Besti wenyu omoshi, nyama yenyu ni karanga. Mnavuta nao moshi wa sigara mkiringa. Vijana wetu mjini, hiki ni Kiswahili gani? Mwisho wangu nimefika, namaliza utafiti. Vijana mlopotoka, ni huu ndio wakati. Lugha yako kuboreka, sisemi kwa usaliti. Vijana wetu mjini, hiki ni Kiswahili gani?
Osali lolokote, otokino kutute, na pete kaka bongo yope bapesa yo. Yope bapesa yo.
Cléopâtre Mukula.
Ase otelemi no nakwe, osali no lokote, na motokia chibude, wataka ule wewe, yope bapesa yo. Yope bapesa yo.
Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kamerhe.
Yuma no gagati, Zoba no gagati, Yuma.
No kakati. Tozoba no kakati. OLK Initiative Plus. Toza kolia, toza komela, toye na programme. Litie lilie, litie te, lilie te, yo pe bapesa yo. Yo pe bapesa yo. Kilo Burunda, Jean-Paul Bishweka. Obandi bulo na 10, olembino na 12, tala baninga bakontinue. Na nsima ntango asale yo pe bafuta. La haute gamme Elga Elegance. Yo pe bafuta yo. Salomon Ben Salumu. Yuma no kakati. Tozoba no kakati. Yuma no kakati. Hey, tozoba no kakati. Le MVP Serge Ibaka.
Okay. Che. Oya, sukuma, we, Simba na washa moto. Sukuma, we, ambia walale watoto. Asa cheza shuba kayoko. Sayoko, yani kama na chamba doko. Moko moko. Wape, wape, wape. Nasema wape, wape, wape.
Inajua lawang. Extra pando bedongo. Oh, paroga jasobae, paroga jasobae, me mama paroga jaso mama, paroga jasobae, me mama temo gonasi, mama temo gonasi, samoro temo gonasi, me mama temo gonasi, apenja penja bendi eraga, apenja penja bendi eraga, era korumo kona kona, era korumo kona kona, agoyo simu totima.
Hiyo part yenyewe.
The deep, the cave like a grave. Luere, luere, luere.
Mchele! Mchele!
Luere.
Ugali! Ugali! Mchele! Mchele! Ugali! Ugali! Mchele! Mchele! Ugali! Ugali! Mchele! Mchele! Ugali! Ugali! Mchele! Mchele! Ugali! Ugali! Mchele! Mchele!
Ugali! Ugali! Wana support mchele.
Ugali! Anachukua, anamega, wa! Ugali, ugali, ugali.
Waswase. Yeah. Waswase. Ah. Peace and justice.
Peace and justice.
Peace and justice.
Peace and justice.
Jirani yako ndiyo familia yako. Love, love. Love is the greatest commandment. Love your neighbor as you love yourself. Amen.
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 Peace and justice.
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 Attention. Haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Peace and justice.
Peace and justice.
You need a male child, the heir to your throne.
So
you need another wife who will bear you the heir to your throne.
How dare you? My king, Chief Priest insulting me in your presence?
Your Majesty, my queen. Insulting you is not my intention. I bring the message from the gods.
My king, you will not take another wife. My daughter Princess Tessy will be the heir of the throne, and that is final.
My queen, culture, culture, culture does not allow.
Culture my foot.
Chief Priest, I got the message and I will work on it.
You better do so. Wala male.
La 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 le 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 imekwenda vice versa. Nakushukuru Mungu ewe Mungu
Teacher Rachel Monica, class teacher grade 1.
Naitwa Mwalimu Ario, mwalimu wa darasa la sita.
I'm called Madam Petronila, class teacher, grade 3.
Kwa majina naitwa Evelyn Cheruka Ooko. Mimi ni mwalimu wa darasa la baby class na PP1. Karibuni nyote.
Mimi naitwa Teacher Christine Nekesa, class teacher PP2. Nasema karibuni sana. Nimefurahi sana kwa ajili ya siku ya leo na nawashukuru pia wazazi kwa kuja kwenu. Sina mengi ya kusema bali ni kuwashukuru kwa support ambao mmenipea kama mwalimu wa hiyo darasa. Wazazi wengi wamekuwa supportive kwa watoto wao. Mmekuwa mkileta kila ambacho kinahitajika kwa shule, na nasema asanteni sana. Kuna matunda hapa shuleni ambapo watoto wanaweza kujua cha kufanya mnapowaleta waendelee kusoma mahali hapa.
Wageni wote hamjambo. Kwa majina ni Gertrude Kaburu, mwalimu grade la pili. In lower primary we are 3 teachers, and of which we have worked hand in hand to ensure that our children are in the safe environment. And despite the fact that we have had some challenges, but we have overcome them. So I wish you well as you go back with our children. Please take care of them back at home. Love them, and God will bless you.
Kwa majina naitwa Isaac Omondi. Mimi ni mwalimu wa darasa la 8 na darasa la 5. The candidates that are standing here, that are here, the way you are seeing them seated there, I met these people when they are small kids in class 6. I was their class teacher in class 6, took them through class 7, and now they're in class 8. This one is a class that has given me a lot of stress. When you listen carefully to the speeches of Megan, the sanitary prefect, and the head prefect, they said that this class has been a tough one. So we were wondering that how are they going to perform come KCPE? But as time went by, they reformed. And now, parents and teachers, I'm promising you that on Monday we are handing over to the supervisors a very clean 14 candidates that are going to give us marks. Kwa hivyo wazazi wa class 8, be very sure that mtoto wako at the end, come Wednesday, results zikikuja, anaenda kuperform vizuri.
Teacher Ernest Muzee, class teacher, class 7. Concerning the CBC, at least I want to urge parents to liaise with your teachers, classroom teachers. Uliza mwalimu ni vitabu ngapi mwanafunzi wako anafaa aje navyo shuleni. Because all along we have been experiencing challenges. More so kuna hii category ya pre-primary. Unakuta mzazi anatuma mwanafunzi aje shule hata bila kitabu kimoja. So we are still wondering huyo mtoto amekuja kufanya nini shuleni? Because CBC is put into levels. We have the pre-primary level, we have lower primary, then we have upper primary. So after this, parents, I'm just urging you, sit down with your class teachers, muulize ni vitabu ngapi mwanafunzi anafaa kuja nazo shuleni. Kando na hayo pia msisahau textbooks, haswa wale ambao wanaenda grade 6.
Peleka mtoto kwa shule ambayo imesajiliwa. Ile 844 ungepeleka kwa kibanda chochote, hata kwa maduka mtoto asome. Ungeleta huku, walikuwa wanang'ang'ana tu darasa la 8, lakini wakati mtoto anapofika darasa la 3 lazima apewe assessment number which will be the index number. Hii assessment number anapewa hata akitoka katika hii shule aende shule ingine. Wewe ukikuja uniulize UPI number na assessment number yake, itaweza kuonyesha mambo yote ambayo amesoma. And our school is full registered. Any parent who happen to bring here a child, there are only two things I normally request. First, I normally ask you, are you having the birth certificate? Can you produce your photocopy of ID? The moment you give me birth certificate and photocopy of ID, either both parent or one parent, I'm able to register this child straight away for UPI number.
Tumefika mwisho wa term 3 ambapo next term watoto wanaenda darasa next class. To our parents, ningependa kuwashukuru sana for your cooperation. Head teacher ameongea mambo hapa lakini sitarudia.
But all in all, I want to thank you for your cooperation. Tumefanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Lakini jambo moja tu ambayo hawajaongea hapa ambayo ningependa kuongelea ni upande wa sare ya shule. Mumetu let down parents mpaka hata nashangaa. Leo naona hata tuko smart, lakini watoto wetu wanachakaa wakikuja shuleni. Tuko na uniform hapa, ukiangalia watoto wamekaa pale, uniform shati ni cream white, tunic navy blue ama kinyasa navy blue, na kuna wale wakubwa wanavaa skirt. Alafu tuna socks za white for the girls na iko na strips za blue, na boys wanavaa grey na blue and white juu. Sweta, tuna sweta ya royal blue iko na strips kwa shingo, mkono hapa chini na logo ya shule. Tuko na games kit ambayo ni track na top ya t-shirt ya red ndani. Tunapoelekea kufunga, I want to wish you the best. Tunaenda for long holiday, wiki 7 sio kidogo. Tumekaa na watoto hapa, tumewachungia watoto. Sasa ni wakati wetu kuwaachilia watoto wenu, nyinyi wenyewe mwachunge. Unajua watoto, walimu ndio wanajua watoto vizuri. Kama wakati wa corona ndio tulikuja kugundua kwamba walimu walikuwa msaada sana. Sasa ndio wanawachiliwa for 7 weeks, wakuje mkae nao. Naomba tu muwatunze vizuri ili kama next term tukutane tena nao hapa wakiwa salama.
Ninaitwa Charles Asoka. Mimi nimeokoka na kweli Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. I'm also a preacher for the gospel. Maana hapa siku ya leo mimi ni mzazi wa standard 8. Pia ningependa kushuhudia kwamba kuona mtoto wetu kwamba tunaombea hao safari ambao walianza kuanza class 1 kwamba wiki ijayo wanamaliza. Na sina mengi la kwamba kushukuru shule, haswa director huyu is my cousin, my brother, kwamba kwa maono ambayo alikuwa nayo kuweka mji huu shule kika mara hapa imesaidia sana watu wengi sana. This is a good school. Maana kwamba watoto ambao wamepitia mahali hapa kika wamekuwa watoto bora, watoto wazuri sana kule nje. Na pia walimu, thank you for nurturing, having good teachers here. Walimu pia hakika ni wazuri, watiifu, ni wazazi. Wamelea watoto wetu vizuri. Thank you, my headmaster, the principal, you do a good job. True, your height speaks a lot. Nasema kwamba kama wewe kama mzazi haukufanikiwa kwenda chuo kikuu, kupata degree, kupata masters, tafadhali haikuwa makosa yako, weka hiyo nguvu kwa mwanafunzi, kwa mtoto wako, ili kwamba asonge juu, aende university na apate degree na aende mpaka masters, hata mpaka PhD. You will never regret. Maana saa hii the way to go is education.
Nimeokoka, ninaitwa Henry Mata, jinsi umesikia director akiniita. Kufanikiwa kwa shule hii inategemea watu watatu. Inategemea wewe kama mzazi, inategemea mwalimu na pia inategemea mwanafunzi. Kwa hivyo kila mmoja ashikilie sehemu yake. Nikiangalia kama mzazi, nitakuhimiza nawe ushikilie sehemu yako ambayo ni kulipa karo na kutimiza mahitaji mengine ya shule.
Kwanza kabisa nataka kushukuru kila mmoja wetu ambaye ni mshirika katika shule hii. Mumekuwa jamii moja pamoja na sisi. Mimi nikiwa mkurugenzi mkuu, director wa shule hii. Shule hii haijafaulu pasipokuwa na wewe. Kwa hivyo wewe ni mtu wa busara, mtu wa muhimu sana katika institution hii. Muhula huu tunajua kwamba tangu wakati wa COVID-19 kalenda yetu ya academics imeweza kubadilika, na hivyo tunamaliza muhula wa tatu kwa mwezi huu wa tatu. Kalenda yetu itaweza kurudi normal kuanzia mwaka ujao 2023. Kwa hivyo watoto wetu this time, kulingana na policies mpya ambayo ministry iliweka, iliweza kuongeza idadi baada ya sisi kufanya registration. Kwa hivyo watoto wetu watakuwa hosted na Ojamii Primary School. Ila tu kwamba matokeo na kila kitu bado iko kwa shule yetu hii.
Kwa hivyo nitawasihi wazazi wetu ambao wako na wanafunzi katika darasa la 7 ambao baada ya wiki 7 hii watakuwa wanaingia darasa la 8, tuweze kufanya bidii ya kwanza kuhakikisha watoto hao tutakuwa nao hapa, kisha baadaye tuongezee watoto wengine ili wawe jumla ya watoto 30, ambapo itawaruhusu turejelee kwamba watoto hao wafanyie mtihani hapa hapa. Shule imeweza kuongeza structures na pia tumesecure school van ambao mnaiona hapo. Na kwa hivyo wazazi pia tunawasihi kwa sababu ya usalama ya watoto wetu. Naamini kuna wazazi wengi, kuna wazazi hapa ambao wanatumia bodaboda. Hii school van ni van yenu, imeletwa kwa minajili ya shule hii. Kwa hivyo tunataka ku encourage wazazi, ikiwa mtoto wako anatumia means za bodaboda, this van you only pay 40 shillings per day. Kwa hivyo we say those parents who want their children to pursue foreign language, especially French na computer, we shall require you to register for those subjects. Our wish beginning 2023, we want to bring a junior secondary school hapa so that tusi waste watoto wetu wakimaliza grade 6 ati wanaenda sasa kufanya masomo yao kwa other schools. Right now the junior secondary schools zinakuwa implemented, some of them zitakuwa kwa selected primary schools na zingine zitakuwa kwa secondary schools. Kwa hivyo asanteni sana kwa hayo machache. Then for our graduates also for the PP2, we want to congratulate them and wish them success as they join primary level next term.
Nifunze kunyamaza kimya, ila Baba wewe useme. Nifunze kunyamaza kimya, ila Baba wewe useme. Mimi ni mdogo sana, sitaweza kuongea na vinywa vya wanadamu. Wanadamu wameshaongea, nataka sasa useme. Wanadamu wameshamaliza yao, nataka sasa useme. Nifunze kunyamaza kimya, ila Baba wewe useme. Nifunze kunyamaza kimya, ila Baba wewe useme. Mimi ni mdogo sana, sitaweza kuongea na vinywa vya wanadamu. Wanadamu wameshaongea, nataka sasa useme. Wanadamu wameshamaliza yao, nataka sasa useme.
Nifunze kunyamaza kimya, ila Baba wewe useme. Asili ya mwanadamu ni kuongea ongea, sitaweza mabishano mengi Baba, nifunze ukimya.
Neno la Mungu linafanya watu kufanikiwa. You will be prosperous. And number two, you will have a good success. A good success means that you are successful in every area of your life. You are not only successful in one area. You are not only successful health-wise. You are not only successful academically. You are successful in the sense that wewe ni mtu ambaye hata unajua jinsi kuishi na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. So there is a good success and there is also a bad success. A bad success is whereby you can have all that you need, but you are still in balance. Umewahi kuona watu ambao Mungu amewafanikisha sana na wamefaulu katika maisha? Anaweza kuwa mwalimu katika shule ya upili, anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa lawyer, lakini unakuta ya kwamba kwa sababu ya kukosa elimu ya Mungu, shetani amemkamata na kitu kidogo sana inaitwa ulevi. Mpaka wakati amekunywa anajisahau yeye ni mwalimu, Na kuna watu amewafundisha wengi na anajisahau, na tabia yake sasa inafanya hata wewe ukimjua hutaki kujitambulisha na yeye, unaogopa na unaaibika because of the way he behaves. Huyo mtu alielimika katika njia mingi, lakini hakupata elimu ya kiroho. This guy is imbalanced spiritually, and because of that is successful academically, is successful professionally, is good health-wise, but spiritually is imbalanced and things cannot work well in his life.
Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Kwa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Namjua ninayemtumikia, namjua ninayemwimbia, mfalme wa wafalme, funguo ya maisha yangu. Mlinicheka sana mpaka kudiriki kusema namwamini Mungu asiyeona. Na niliposema nitajenga majumba, yani mlicheka sana. Niliposema nitamiliki magari mkaguna, ndoto ya mchana. Mkasema ni ndoto ndoto, niache utoto, mana haiwezekani. Kumbe yupo msemaji wa mwisho, anaandaa kesho yangu, nisibakie kama jana. Aibu hiyo. Baba yangu si kiziwi, hata asinisikie. Baba yangu si kipofu, hata asinione. Baba yangu si mchoyo, hata asinibariki. Mlipanga mabaya, imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Mlipanga nife, imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, yale yaliyonitesa nayo yamebadilika, imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe.
Walizoea kuona naharibikiwa, wakasema sitafanikiwa. Mungu amebadilisha mambo. Pale akili yenu ilipoishia, baba yangu ndo anapoanzia jambo, kufanya jambo. Mtakaa barazani kuniongelea mabaya, kuniombea, ila ng'ambo nitavuka ng'ambo. Kama ni kiwete nimetembea, aibu kaniondolea. Mimi siyo yule wa jana. Yeah.
Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe.
La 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 le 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 le, imekwenda basi basa.
Teddy B.
Nakushukuru Mungu we, ewe Mungu we, nakushukuru Mungu we, nimeona mkono Uchawi vice versa, fitina vice versa, masengenyo vice versa, nimeshinda.